Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sijui kama ndugu zetu Waislamu wako hapa. Assalamu alaikum. Asante, manake hii ni joint Thanksgiving, kwa hivyo tuko watu dini tofauti tofauti, lakini sote tumekuja hapa kwa lengo moja, na hilo lengo sio lingine bali ni kutoa shukrani. So I really take this opportunity to thank each and every one of you this morning for creating time to come to this basilica and to give your thanks to God. Najua kwamba sisi sote we are very busy people. Tuko very busy and most of us we have diaries. Na katika hizi diaries najua tunapanga activities pengine za mwaka mzima, na watu wengine ukiangalia their calendar, their diary imejaa kabisa. There are so many commitments. But I want to assure you, this is one, if not the most important item that can be in your diary, ya kuja kumtolea Mungu wako shukrani. This is the most important, and therefore I take this chance, this opportunity to thank each and every one of you for taking this opportunity to come and give thanks. Na ni vizuri katika diary yako kuset time apart ya kuongea na Mungu wako, kumtolea shukrani, muweze kujuliana hali. Kwa mfano mimi I have every day ile naita holy hour, ambayo hii ni yangu na Mungu wangu from 5 to 6 in the morning. Hiyo hata Mr. Trump akinipigia simu siwezi nikachukua, kwa sababu I have a very important appointment na yule ambaye aliniumba, na yule ambaye ameniamsha leo, na yule ambaye ananisustain. Kwa hivyo I would urge each and every one of us here present, please tenga muda wako na Mungu wako, you block that time, useme huu ni muda wangu na Mungu wangu, uweze kumshukuru, kumtolea shukrani. Kwa sababu gani? One day we will have an appointment na God. Tupende tusipende, ile siku tutakufa, sisi sote najua tutakufa. The next 100 years hakuna mtu ambaye ako katika hii kanisa atakuwepo. The next 100 years nani atakuwa hai? Pengine hawa nadhani hawa watakaakaa, manake maybe technology itafanya watu wakaekae maisha marefu, lakini wengi wetu sisi ambao tumeketi hapa na hata baada ya hapo mtaenda the next 200 years, tuseme hivyo, hakuna mtu atakuwa hai. Asubuhi tukinywa chai, kuna mtu ameuliza hili jengo how old is it? Na one of the senior officers aka Google, manake Google siku hizi ina mambo yote AI, na ikatuambia hii kanisa ilijengwa 1904. Kwa hivyo hii kanisa tutakufa, tutaiacha hapa, sawa sawa, itabaki hapa, manake hii naona mambo yake yako sawa sawa, lakini sisi hatutakaa hiyo miaka. Kwa hivyo we will have an appointment na God, na tukienda kwake Mwenyezi Mungu, usiende pale ya kuuliza wewe ni nani, mbona sijai kuona, hatujaiongea. So you have to do the rehearsals now, make your appointment daily, so that when you get there you will not be a stranger and God will not be a stranger to you. And that is what we have come to do today. We have this appointment na Mungu kumrudishia shukrani, kwa sababu last year tulikuja hapa. I remember we were here na tukamlilia kama hawa wenye ukoma 10, tukamlilia sana, tukamwambia Mungu asante, na tunakuomba utulinde kwa mwaka mzima ili turudi tena tukurudishie shukrani. Na since then we have traversed this country. Tumeenda sehemu zote za Kenya kukutana with our officers and their families. Tumeomba na wao, tumeenda Za nchi yetu na officers wote kutoka vitengo vyetu saba, nadhani wote walijitokeza kila mahali na tukamtolea Mungu shukrani. Na hii ndiyo sasa climax, tumekuja sote pamoja na viongozi wetu on top ili kuweza kumrudishia Mungu shukrani kama familia, kwa sababu amekuwa mwaminifu kwetu. Kwa hivyo it is good to ask ourselves, God has been very faithful to us. On our part, have we been faithful to him? Have we been faithful to our work? Have we been faithful to our country? Have we been faithful to our families? Hiyo ndio maswali ambayo tunastahili kujiuliza siku ya leo. Na neno la Mungu kweli leo linatuongoza vizuri sana ili kuweza kumrudishia Mungu shukrani. Somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Wafalme, tunakutana na hii hadithi nzuri sana ya huyu jemedari komanda, na ninajua hapa kuna commanders wengi na wanajua maana ya kuwa komanda ni nini. Huyu alikuwa ni Naaman, alikuwa ni komanda wa jeshi la Syria. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mtu mkubwa, na ukisoma vizuri hadithi yake tunaambiwa kwamba alikuwa yeye ni shupavu, alikuwa hodari, and he was very successful in his military work and he had the ear of his king. Kwa hivyo yeye alikuwa anaongea na mfalme na alikuwa anafanya kazi yake vizuri sana. Lakini huyu Naaman alikuwa na dosari moja, na hii dosari ilikuwa ni kwamba alikuwa na ukoma, na ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari sana, haukuwa unatibika wakati ule. Hakukuwa na India, hakukuwa na Amerika, hakuna pahali ungeenda kuponywa, ilikuwa ni kama death sentence. Na kwa hivyo huyu Naaman, he had a weakness, na hiyo it's one lesson ambayo tunapata siku ya leo kwamba sisi sote tukianzia mimi ambaye ninazungumza, we have our own leprosy, we have our own weakness, we have a wound, we have maybe some financial issues, pengine tuna shida za kazi ambazo hizi shida zimetuzidi sisi. We are not able to do anything about them on our own. We need a higher power. Na hii ndio Naaman anatukumbusha kwamba sisi sote, kila mmoja wetu, awe ni nani, ulimwengu mzima, everybody ako na kaleprosy kake. Inaweza kuwa hata ni ka addiction ambako umejaribu kuachana nayo umeshindwa, umejaribu kuacha fegi, sigara umeshindwa kabisa, ama shisha na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunasema kwamba there is a weakness. It can be a sin, it can be a psychological, a mental, anything. It can be such an issue. Na tunaambiwa kwamba we have to accept we need a higher power kutusaidia, na hiyo ndiyo Naaman aliweza kutambua. Na mimi leo nimekuja na habari njema. Mungu ametuma mimi niwaambie habari njema that whatever you are going through, no matter how difficult it is, no matter what you have tried to do, Mungu anasema he can be able to resolve that issue for you, na anakupa dawa ya vile unaweza kufanya katika masomo ya leo. Kwanza kabisa tukisoma hii hadithi, Naaman mke wake, he had a very compassionate wife. Na the wife was always concerned about Naaman. Ni kama the families za our officers. Najua our families wamekuja wa our officers, manake hii Thanksgiving ni ya officers and their families. Kwa hivyo ningeomba kama wewe umekuja kama familia ya officer, naomba usimame. Anybody who has come as a member of a family ya officer, either ni wa prison ama ni wa KWS ama kama Kenya Police, any family member ambao wamekuja siku ya leo, tafadhali msimame, msiogope, usiogope anybody. Hapa huko katika nyumba ya Mungu, hapa huwa hatuogopi. Yes, I can see a few family members wamekuja. Where are the others? You have no families, gentlemen.
What happened? You came from down. Where are the family members? So, asanteni sana. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nyinyi ni kama mke wa huyu Naaman ambaye alikuwa anamsaidia Naaman kwa maombi. So it is very important to have a good wife. It's very important to have a good wife. Wale wana good wife, naomba msimame ama muache, maana italeta shida. Ni mmoja tu amesimama. Very only that courageous man. Lakini italeta vita, sitaenda hiyo ango. Lakini ninasema hivi, it is good to have a good wife. It is also very important to have a good husband, ili muweze kusaidiana kukua, muweze kusaidiana katika shida. Kwa hivyo basi, huyu mke wake Naaman akawa anamwombea sana, alafu akakutana na msichana mmoja mdogo mjakazi, a servant girl, a slave, ambaye alikuwa amechukuliwa Israeli. Na huyu msichana mdogo akaona Naaman anataabika sana na huu ugonjwa, na huyu msichana akamwambia, wewe ambia bwana wako, najua siri ambayo itamuokoa, najua ni nani anaweza kumponya. Hilo ni lesson nyingine ambayo tunapata kwamba sisi wote, God can use anybody to bring healing, to bring prosperity to our lives and to bring miracles to our lives. So God can use anyone. Anaweza kuwa slave, anaweza kuwa junior officer, anaweza kuwa ni mtoto wako, anaweza kuwa ni mtu ambaye ni watchman kwa gate ya kwako. So anybody can be used by God. Na kwa hivyo wakamwambia huyu Naaman kwamba wewe unaweza ukapata tiba. And Naaman anatufundisha kwamba to get a miracle, to get a solution to your issues, you need humility. To be grateful, you need humility. Without humility, you can never be grateful. Kwa hivyo tunasema kwamba bila unyenyekevu huwezi ukawa mtu wa shukrani, na Mungu hawezi akafanya miujiza katika maisha yako. Kwa hivyo huyu jemedari ambaye alikuwa ni mkubwa wa majeshi aliweza kukubaliana na maneno ya huyu msichana mdogo, huyu slave girl, na akaamua kwenda kupata hayo matibabu. Na tunaambiwa kwamba alienda safari, na yeye mawazo yake akamwambia, wacha niende kwa mfalme wa Israeli ataniponya. Naye mfalme tunaambiwa kwamba alikasirika sana, akararua nguo yake kwa sababu alimuuliza, je, mimi ni Mungu nikuponye wewe? Kwa hivyo kuna mambo katika maisha yako saa hii hata President Trump hawezi akakusaidia, Mungu ndiye atakusaidia peke yake. Kwa hivyo yeye akaenda kwa Elisha ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu, na Elisha hata hakukubali Naaman afike kwake. Yeye alitoa tu amri, mwambie aende Yordani akaoge huko mara 7. Na huyu alikuwa ni jemedari, ni kama kuambia IG wetu aende huko kwa Nairobi River. Unajua Nairobi River vile iko safi, ati aende aoge hapo mara 7 na junior officers wanamuona, atakubali eh? Lakini kama anataka muujiza lazima afanye nini? Aoge. Kwa hivyo huyu jemedari akajishusha. Najua kwanza alipinga kidogo, lakini akakubali. He obeyed, akajishusha, akaenda akaoga, na tunaambiwa ngozi yake iligeuka ikawa kama ya mtoto mdogo. Kwa hivyo the lesson is clear kwamba if we want God to work miracles in our lives, we have to humble ourselves. Secondly, we have to obey him. We have to obey his word. Na ndiyo sababu mara nyingi tunakuwa na shida katika maisha yetu na hatujui zinatoka wapi. Ni kama shida zimehamia kwako. Hii ikija, ingine inarudi kwa dirisha. Hii ikitoka inaingia kwa mlango. You are being reminded hizi shida zote. Manake God is the one who gives us all the good gifts. Hata yale ni mabaya, Mungu anaweza akayatumia kufanya miujiza katika maisha yetu. Kwa hivyo let us humble ourselves. Tutafute Jordani yetu ni gani ambayo Ambayo Mungu anatuambia twende katika hiyo Jordani, tujishushe, tuweze kulisikiliza neno lake, na Mungu atafanya miujiza katika maisha yetu. Hii ndio tunakumbushwa na Naaman. Na baada ya Naaman kupata uponyaji, tunaona kwamba anarudi, anamletea Elisha zawadi. Na Elisha alikuwa ni mtu wa Mungu mzuri. He was not attached. Manake we have seen even among us some religious leaders. Wakati mwingine tunakuwa so attached to material things. Kama ni sisi wengine tungeruka haraka sana kuchukua hiyo zawadi ya huyu jemedari, lakini Elisha yeye alikataa. Tunaambiwa Naaman akamshurutisha, lakini yeye alizidi kukataa. Alafu sasa tunaona kwamba huyu nabii, huyu Naaman akapata muujiza wa pili, he got conversion. Akasema kwamba sasa mimi nimetambua kuwa hakuna Mungu duniani kote ila katika Israeli. That I think was the greatest miracle that happened kwa maisha ya jemedari huyu. Sio tu uponyaji, ni kwamba alikiri kwamba kuna Mungu mmoja tu na ni Mungu wa Israeli, na akaamua kumwabudu huyo Mungu. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sisi sote kwamba mara nyingi tunamuomba Mungu atufanyie miujiza katika maisha yetu, na Mungu anatutendea miujiza, lakini leo tunapewa changamoto na Naaman. We have to convert ourselves, we have to be converted, na tuamini, tutambue kwamba hakuna Mungu ila Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye tunamwabudu na Mungu ndiye ambaye alituumba. Kwa hivyo we are called to conversion of life. Roho zetu zigeuke na ziwe karibu na Mungu na tuweze kumrudishia shukurani yeye. Tusifuate tu wanadamu, bali tuige mfano wa jemedari huyu Naaman, tuweze kuwa wanyenyekevu. We have to obey his word, na akifanya miujiza katika maisha yetu tusimsahau kumrudishia shukrani. Vile vile katika Injili tunaona hawa 10 wanaponywa, na hii inatukumbusha out of 10 times Mungu anapotufanyia mazuri we only say thanks mara moja, manake tunaambiwa ni moja tu peke yake alirudi. Kwa hivyo mara nyingi Mungu anatutendea makubwa, na miracle kubwa ambayo ametufanyia siku ya leo ni kwamba sote tumeamka. Kwa hivyo tunaambiwa tumrudishie Mungu shukrani. Yeye ametufanyia haya mambo, ametupa afya njema. IG walikuwa wananiambia asubuhi kwamba hata mwaka huu officers wetu ambao wameaga on the line of duty ni wachache sana, kwa sababu wameniambia kwamba officers wetu wamemweka Mungu mbele, and I can testify. Wale officers nimekutana nao huko mashinani, huko Wajir, huko Mandera, sehemu za mbali mbali, hao officers, in fact, hao kanisa langu la Mandera, hao maofficers ndio wanaongoza kwaya, wao ndio wanafanya kila kitu. Manake huko sijui ndio inafanya mtu akuwe karibu na Mungu ukiwa huko Mandera. Hapa Nairobi sijui, I don't know whether you do the same, but if you go to Mandera, the church there ambao wanaiweka hai ni hawa officers, manake huko wanajua ni Mungu mambo yote. Kwa hivyo na wahimiza officers wote ambao tuko hapa tuweze kuwa na shukrani. Hata kuvaa hiyo uniform unavaa, unadhani ni watu wangapi wangetaka kuvaa hiyo uniform, eh? And yet sometimes we take it for granted. Kwa hivyo hiyo uniform unapoivaa ujue it's a great privilege, na ufanye kazi yako mzuri na uweze kumrudishia Mungu shukrani. Kwa hivyo hawa lepers walipofanyiwa muujiza walianza kutoa excuse. Mimi nimemiss mke wangu sana. Najua ulipokuwa na ukoma ulikuwa unatengwa, unakaa huko nje.
Kwa hivyo hawa jamaa walipoponywa walianza kutoa excuses why they should not go and give thanks. Oh, nimemiss mke wangu sana na watoto, sasa wewe wacha nikimbie mimi. Huyu mwingine akasema, huyu mtu alituambia tuende tukajionyeshe kwa makuhani, hakutuambia turudi kwake. Mimi nimeponywa na Mungu, sio mwanadamu. So they gave a lot of excuses in order not to go back and to say thanks. Na sisi vile vile mara nyingi we give the same excuses kwamba mimi nimefika mahali na nimefika kwa sababu ninajua watu fulani. Mimi nimefika mahali nimekuja sijui kwa sababu hii na hii. Mimi nina akili sana, sijui ninafanya kazi. Hapana, haya mambo yote, hata mtu ambaye anafanya kazi vizuri, yote yanatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, my challenge to all of us this morning is that we have to be grateful people. Let us be grateful people. Gratitude is the best attitude. So mimi nijivune kidogo. Mimi nimesomea psychology. Nimesoma psychology, nina masters ya psychology. I know kunao wako na doctorate, lakini bado masters yangu ni kubwa kuliko hiyo doctorate kwa sababu nilisomea mbali. But do I say? Sasa nilipoenda kule, kuna branch imejitokeza juzi, sio miaka mingi iliyopita, ya philosophy na ya psychology inaitwa positive psychology. Psychology ya kitambo ilikuwa based so much on maladies na mental sicknesses na mambo kama hayo. So a few experts wakaketi wakasema, no, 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 we need to change the perspective. Let us ask people wakuwe na positive attitude. Na one of the positive attitude walisema is to be grateful. Kwa hivyo wakasema gratitude must be one of the values and the pillars of this positive psychology. Now, and I have no problem with that. It is good to be positive. Don't be negative. Some people are so negative. Hata mkikutana sura tayari inakuambia this man is negative. He's so negative. Na sasa watu negative shida zinawafuata. No, I've never seen somebody who is negative amekuwa successful. Now, my problem with this psychology ni kwamba they tell you to be grateful, but that is the end. Hawakwambii to be grateful to whom. Hawataki kutaja Mungu, they will never mention. Hawa jamaa wa psychology, they will never mention. In fact, nataka kurudisha hiyo makaratasi nisome kitu kingine. Hawataki kukubali kwamba we have to be grateful to God. Yeye ndiye mambo yote, lakini wao wanasema you have to be positive, you have to be grateful, but grateful to whom? Psychology inaishia hapo. You have no. So we are saying let us be grateful to God. Yeye ndiye anatusustain vile tunaambiwa, he is the one who strengthens us, na ni yeye ambaye anatukeep us secure. So most of the senior officers saa hii wako hapa kanisani, lakini people bado wako na peace Kenya, they are secure. Kwa nani? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko. The senior officers, the police cannot be everywhere. Mungu amekulinda kwa mambo ambayo yangetendeka tungekuwa tumeisha kabisa, but he has kept us secure, and therefore let us be grateful to him. Na to be grateful also ni vile nimesema, Mungu kama amekupa kazi, manake I believe kwamba hii kazi uko nayo ni Mungu alikupa. So to be grateful it has to be a lifestyle, kwamba unajua, kwa mfano ukimpa mtoto wako baiskeli, you expect them kwamba wataitumia vizuri, watailinda, wataiweka vizuri. Na hata ukimpa mtu suti, unatarajia kwamba atakuwa anaipeleka kwa dobi, inaoshwa vizuri, inapigwa pasi. Usiwe kama rafiki yangu alipewa socks za white, Vaa socks za white in the village, it was a big thing. Kwa hivyo akawa anazivaa kila siku, haoshi ili aonyeshe watu, na akienda anatoa viatu aonyeshe watu amevaa socks za white. Lakini watu wakaanza kumtoroka kwa sababu socks zilianza kutoa uvundo kwa sababu hazikuoshwa. Nobody told him kwamba unastahili kuosha socks hata kama ni za white. So we are being reminded to be grateful inamaanisha what God has given you, you have to take care of it. Wewe kama umepewa kazi kama ofisa wa KWS, watu wengi wangetaka kufanya hiyo kazi. Tumeona KWS wametuletea neno hapa kwa ndege, mambo ya maajabu. Tuwapigie makofi. Wametuletea neno kwa ndege. Vijana wengi wataona hiyo na watatamani kwenda kwa KWS. Sasa wewe umepewa hiyo nafasi KWS, in order for you to show that gratefulness sio maneno tu kusema nashukuru, you have to show by your actions. Kwa hivyo fanya kazi yako kwa uadilifu. Kama umekuwa komanda, Mungu amekubariki wewe, fanya, tumikia watu wako kabisa, ili hata ukiondoka watakuwa wanakumbuka kulikuwa na komanda wetu hapa, alikuwa anaitwa fulani, ile kazi alifanya hapa hatujaiona. Kulikuwa na askofu kwa mfano hapa alitufanyia kazi mzuri. Lakini sasa ikisemekana kulikuwa na officer in charge wa hii prison na ile alifanya ni kwamba aliuza gate ya prison. Sasa hiyo ni mambo gani? Doesn't show that you are grateful. So to be grateful inamaanisha kile kipaji Mungu amekupatia, use it, make use of it well, make positive change, make a contribution to the country, ili tuwe tunakukumbuka kwamba kulikuwa na ofisa hapa, na wakati huo ndio ndovu waliongezeka. Lakini tukisema ndovu ndio waliisha, na Mungu unajua anasikianga maombi ya watu wengi, na Mungu anasikianga maombi ya Mungu. Sio mtu wa kuchezea, hata sio mtu yeye, sio nini wa kuchezea, sawa sawa. Kwa hivyo tufanye kazi yetu kwa uadilifu. Pili, let us be grateful to one another. Let us be grateful to one another. Whoever you encounter, whether ni makanga wa matatu ama ni watchman, whoever it is, please treat them as human beings. Nishaenda sehemu alafu mtu anashtuka, ah, wewe ni askofu, anaanza kunitreat special. I don't like that. I like people to treat me just like you can treat anybody else. So mimi ningeomba tafadhali, in our line of duty, let us respect everybody. Sio tu kuheshimu watu wachache, wengine unawadharau. Komanda akija kwa ofisi uko huko umesimama, you are in your best behavior, unapiga salute nini, unamtafutia chai, lakini wacha mtu aje kuleta malalamishi. You have no time for them. So the readings of today are reminding us anybody can help us. Naaman alisaidiwa na slave girl. Hao unawadharau ndio siku moja watakuinua. You know, siku hizi kuna lepers. What can we call them? Kuna lepers, either the big man syndrome, leprosy, ama wamejiweka kando. They feel that they are special. Wanawasahau hata wale ambao waliwaweka pahali wapo. But today we are being reminded, let us treat each other with dignity. Tumshukuru Mungu na tuwatreat watu wengine wote vizuri, na hasa watoto tuangalie vizuri. Na officers, I remind you about the family.
Waitaliano wanasema la famiglia è tutta, kwamba the family is everything. So mimi nimekuwa nikizunguka hii Kenya nzima and I have preached that gospel to the officers. Take care of your families. Be close to your families. Because when mambo yote yakifika mwisho, either uende retirement ama ukuwe mgonjwa, anything can happen. The people who are going to stand with you, it's your family. I might not stand with you, manake pengine sikujui. The PS pengine hakujui, kwa hivyo hata yeye anaweka policies, so to implement the policies hajui. But the one who will take care of you is your family. So let us have families. Mtu ana mshahara, ana kazi nzuri, una uniform na hauna bibi. What are you telling us? Mimi nimekatazwa na kanisa, so mimi sina shida. But you una mshahara, unakataa 40 years hujaoa. Sasa hii maneno gani? Ama una bibi hapa, bibi ni mmoja, unaenda Mandera moja huko, unatoka Mandera unaenda Kilifi. No, one wife. One wife is enough. It's enough trouble. Ya, tunasema hivi sasa, hiyo ni I withdraw that statement. Nasema hivi, hii ile nasisitiza, unajua ile hiyo inaitwa hyperbole, una exaggerate maneno ili hata Yesu alikuwa na nini once in a while. So ninasema please, can we have families? Wewe dada uko kwa KWS, uko mrembo, una uniform nzuri, utakosaje bwana? Hao wewe chukua moja ujioshe, hakuna haja ya kuhangaika. Sema unajua, usiseme sijui hakuna namna gani hao hakuna. Uniambie nikuletee, unasema hakuna namna gani. So what we are saying, please let us have families. Let us be close to our families. Tuwasomeshe watoto wetu. Don't neglect watoto wako, make sure watoto wako wamesoma vizuri. Wewe hata ukiwa wapi, yes, sometimes not easy to be with your family because of your work. Umetumwa Mandera, familia yako iko Siaya. Call often. Find out how they are doing. Watoto wengine wakienda swimming, kama watoto wako wanataka kwenda swimming, watumie. Na tunahimiza serikali iangalie maslahi yenu ili mpate ku take care of your family. That has always been our call, and I know the government is working hard. Nyinyi ndio mnajua serikali zaidi, mimi sijui, but I think it's working and it is taking care of you. Kwa hivyo tunasema na wewe take care of your family. Be close to your family so that when you retire, watu wasione stranger. Unarudi after sijui mna retire na how many years, mtoto hajai kuona, wanashindwa huyu ni anko ama ni nani, eh? So hiyo ndio ambayo tunaomba siku ya leo, na ninajua Mungu atatutendea hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tukae kimya, tutafakari hayo ambayo mawaidha ambayo tumepokea kutoka kwa Baba Askofu, na ili tujiangalie kwa undani katika maisha yetu, kila mtu kibinafsi.
Tusimame na tumuombe Baba Askofu atuongoze kwa sala za waumini, na wale ambao wamejiandaa, wameandaliwa kuongoza sala za waumini wajiongee.
Basi kwa njia ya pekee sisi Wakatoliki mwezi wa Novemba tunawakumbuka waamini marehemu, na kwa hivyo vile vile in a special way tutaombea officers wetu ambao wameaga in the line of duty. Leo tunaalikwa kutafakari juu ya fumbo la kifo chetu katika mwanga wa ufufuko wa Kristo na ufufuko wetu wenyewe siku ya mwisho. Sala zetu za pamoja na zitupe nguvu ya kuendelea na hija yetu hapa duniani na kuwaombea huruma ya Mungu ndugu zetu waliofariki.
Kwa pamoja tutasema, E Bwana, utupe maisha mapya katika Kristo. E Bwana, utupe maisha mapya katika Kristo.
Prayer for the church and chaplaincy. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Almighty Allah, creator of heavens and the earth, we stand before you in gratitude and humility. You are the giver of life, the sustainer of all hearts, and the source of peace and justice. Today we gather in unity as brothers and sisters in faith and service to give thanks for your countless blessings. We thank you for the men and women who dedicate their time, energy, and faith to nurture the spiritual well-being of others in churches, mosques, prisons, and hospitals. Bless every chaplain, Christian, Muslim, and all faith representatives, that they may continue to be instruments of healing, hope, and unity. Unite our hearts in love and mutual respect. Lord, hear us.
Prayer for the nation and the President. Almighty and ever-living God, we thank you for the gift of our beloved country, Kenya. God of mercy and compassion, you have entrusted us with the responsibility to build and improve our country so that all may live in dignity. God, our eternal Father, we thank you for the gift of our leaders. We beseech you to bless and protect our president, his deputy, and the entire government. Gracious Lord, shower upon our leaders your special gifts of wisdom, knowledge, understanding, and good health. King of Kings, strengthen our leaders to serve your people with love as it so pleases you. May your spirit inspire, guide, and protect them as they serve Kenyans diligently. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for peace and stability in our country, Kenya. God, our Heavenly Father, we thank you for your endless blessings upon our country, Kenya, and especially for our cultural diversity. We pray for peace and stability in our families, society, and country. May peace and tranquility reign in our leadership and all the citizens. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for the sick and the needy. Heavenly Father, we commend to you all those who are sick and suffering. We pray for your divine healing to them, for your love, presence to surround them, and your strength to restore them.
We pray that they may find comfort in their pain and be filled with hope and courage in their struggles. We ask for your provision for all those who are needy, for your love and mercy to meet them at their point of need, and that your will may be done in their lives. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for our children and youth. Heavenly Father, we thank you for the gift of our children and youth. Guide them to grow in faith, wisdom, and love. Protect them from harm, despair, and temptation, filling their hearts with hope and purpose. Bless their families, teachers, and leaders to nurture them with care and integrity. May our young people be instruments of peace, unity, and justice, shining as the light of Kenya's future. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for officers who have died in line of duty. Our Heavenly Father, we come to you in humility. We commit all officers who have died in line of duty in your able hands. May you continue comforting their families, guiding, healing, and providing for them. Eternal rest grant unto them, O Lord.
And let perpetual light shine upon them.
May their souls rest in eternal peace.
Amen.
Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for uniform officers serving, retired, and their families. Almighty and ever-living God, we come before you with gratitude for the men and women who have dedicated their lives to serve our nation in uniform. Bless our serving officers in the disciplined services that they may carry out their duties with courage, integrity, and compassion. Protect them from harm, guide them in moments of danger, and strengthen them to uphold peace, justice, and order. God, grant good health and protection to all our retired officers. May your light continue to shine upon them and their families now and always. Lord, hear us.
Prayer for the parents and guidance. We call upon your holy name, Lord, as the children of Kenya. Bless our parents and guide us to do your will always. May they teach us to know love and serve you, God. When we pray together as a family, you're always present. When parents and guardians go to work, you accompany them. We ask you to bless the work of parents and guardians and protect them from any harm. Thank you, Lord, for the gift of our beautiful nation, Kenya. May it provide a safe and peaceful environment for the growth of our family. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us. E Baba wa uzima na huruma, sikiliza sala zetu, ndugu zetu wapate kuingia katika ufalme wa amani na mwanga, ambapo watakatifu wako huishi katika utukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuomba sasa tuketi. Wakati huu ni wakati wa sadaka ya kanisa ama matoleo ya kanisa. Tutaongozwa na wana CWE na wana CMA kuokota sadaka. Hii ni sadaka ya fedha ambazo tunazo mfukoni mwetu. Tumtolee Mwenyezi Mungu kwa shukrani kwa huo mwaka mzima ambao ametujalia. Naomba Kwaya watupatie wimbo unaostahili wa matoleo ya kanisa.
Guests who are also willing to join in the procession pia waende pale nyuma na wataweza kupangwa vile ambavyo wataingia. For the other senior officers and other guests ambao wangependa kujiunga na msafara wa kuleta matoleo, tunaomba pia waende pale nyuma. Na kwa wakati huu tunaomba nayo band yetu ituongoze, manake our service commanders wataleta sadaka ambazo zimesimamia vikosi vyetu vyote, tukileta matoleo yetu yote ndio wametusimamia, nasi wale wengine tutajumuika baadaye. Wao watakuja kwa mwendo wa aste aste wakiongozwa na band. Baadaye hao wengine wataongozwa na wimbo wa kwaya na dancers. Karibuni. Tukirudi katika viti vyao, tunaomba kwaya itupatie wimbo na wale wengine wakiongozwa na dancers walete